Mke wangu, vipi? Shida nini? Umelala sana na ghafla umeshtuka. Kulikoni tena?
Hapana mume wangu, ni uchovu tu. Halafu kuna ndoto inanisumbua sana kila siku. Sasa leo imenijia mchana, sijui ni ishara gani.
Ndoto gani hiyo ya mchana kweupe? Au zile ndoto za linacha? Unaota unaendesha gari hata basikeli huna.
Yaani tatizo lako unapenda sana masihara mume wangu. Nimeota najifungua tena niko ndani ya pori.
Pole sana mke wangu. Mungu huwa anatuonyesha mambo mengi sana katika ndoto. Hivyo hii ni ishara ya kwamba sisi tunatarajia kupata mtoto. Kwa miaka mingi sana, takriban miaka 7 sasa hatujapata mtoto. Hii leo nimepata matumaini tutapata mtoto.
Yeah. Unajua eti labda misikujali, lakini ipo siku utajua nini namaanisha. Najua unadhani eti labda sikupendi dali, ila kila kitu utajua na hayo yote yatakwisha.
Mjomba, nimekutafuta sana lakini sijakuona. Ulikuwa wapi?
Nitakuelezea. Twende nyumbani.
Haya, twende.
Kwenye hii dunia iliyojaa binadamu wabaya, waliojaa chuki na ufisadi bila huruma. Wengine wanatumia uchawi wa mizizi kuloga watu, na baadhi yao wanatumia majani kuharibu maisha ya watu. Kila mwenye haki hatadhulumiwa, wala haki haitapotea, isipokuwa awe mzembe wa maarifa.
Mwanangu, mbona umechelewa kurudi kisimani? Au unataka mama mdogo wako nife?
Mama, nimechelewa tu kisimani, maji yalikuwa ya kusubiria. Vipi lakini hali yako inaendeleaje?
Dawa imeisha mwanangu, natakiwa uende msituni ukanitafutie mizizi ya lionzi.
Aya mama, sawa, ngoja nikuandalie chakula kwanza.
Haya mwanangu, Aisha.
Haya.
Yeah. Unajua.
Bwana Simuli. Vipi ndugu yangu? Ina maana ndugu yangu kweli hapa na hapa unanipita, ina maana hujaniona?
Dondia, sijakuona na huu mguu ulikuwa ni wa kwako, ila sijakuona kabisa. Da, kumbe upo hapa.
Ndugu yangu niko hapa, nimepata kakibarua barua kidogo kakukusanya hapa mbolea. Ila nafikiri hapa nipo nakamalizia malizia, afu baada ya hapo nafikiri tutaendelea na mambo yetu ya uvuvi. Unajua kule ziwani kule sasa hivi kidogo imekuwa hali ngumu kidogo, kwa hiyo kidogo tunajiegesha kwenye kazi kama hizi vibalo barua, tunapata chochote kile. Si unajua ndugu yangu.
Sawa sawa.
Lakini sasa unaonekana kabisa hauko sawa.
Ni kweli sipo sawa. Mawazo, nina mawazo, nina matatizo makubwa ndugu yangu. Changamoto kubwa ni nyumbani kwangu, yaani mke wangu. Nina miaka 7 sasa nipo kwenye ndoa, ila sijafanikiwa kupata mtoto hata mmoja. Kama ni shughuli za ndani nazifanya ipasavyo kwa mke wangu. Kuna wakati tunakesha naye hadi siku 4 mfululizo, hamna tu.
Ishia hapo hapo kwa hizo siku 4. Unakaa siku 4 upo ndani na mke wako. Wakati kila siku tunashinda ziwani. Halafu bwana Simuli, swala la kupata mtoto sio rahisi kama unavyofikiria wewe kwamba umelala tu asubuhi yake tayari mke wako anapata mtoto. Hapana bana, sio haraka kihivyo ndugu yangu. Swala la kupata mtoto ni lazima ujitahidi katika mambo fulani fulani, hususan katika masuala ya upelekaji moto.
Dondia bana.
Lakini bwana Simuli, hapo najua umevurugwa, akili yako haiko sawa. Kwa hiyo unaweza ukachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Kusema labda niende kwa waganga nipate suluhisho. Hapana, shida ni wewe. Ukisema hayo mawazo yaingize, umejichanganya. Kwa sababu waganga wa siku hizi mimi ninachokiamini hawatibu kama unavyofikiria, ila sawa wanachokifanya watakwambia oh, mimi naweza nikakusaidia chochote kile. Umeona? Anakwambia oh, niachie mke wako hapa. Anakaa hata siku hizi 2, anazagamua, anapiga uloda. Baada ya hapo wiki tayari mke ana mimba, ukajua wewe ndio mimba yako, kumbe mimba ya mganga. Hilo wazo ondoa. Mimi cha kukushauri ni kwamba unachotakiwa kukifanya wewe, zidisha zaidi na zaidi kupeleka moto, moto kwa moto, moto kwa moto. Utaniambia yaani sasa hivi utaitwa baba.
Mariam, utateseka hivi mpaka lini? Wakati nishakwambia suluhisho ya matatizo yako ni mimi hapa. Au unapenda mama yako aendelee kuteseka? Wakati nishakwambia unitunuku hata kidogo tu. Yaani siku moja tu hata kidogo tu kiduchu. Si unaelewa maana ya kiduchu? Endapo nikigusa hata kichwa tu. Kichwa tu Mariam. Naamini matatizo yako yataisha kabisa.
Dondia, kama ni moto nimepeleka sana. Yaani nimepeleka sana. Yaani napeleka mpaka nachoka. Ila hamna matunda ambayo nayapata. Sijui shida nini yani mpaka nachanganyikiwa. Natamani hata kufa Dondia.
Hapo hakuna shida. Hapo cha msingi jitahidi kula zile mboga mboga ambazo zinaweza zikaongeza nguvu za kiume, matunda matunda nini, vyakula vile vile. Hivyo yani. Unajua kupata mtoto sio hivi tu umekaa zako kwamba Dundia na mimi mtoto sina. Utachemka ndugu yangu. Bana wewe nenda. Mimi nipige pige kazi aka nikamalizie malizie. Alafu baadaye tutaenda kule nani? Kule ziwani.
Na kule ziwani. Basi sawa, mimi wacha niende.
Sawa. Usisahau kubeba zile nyavu.
Nyavu. Okay, poa, nitakuja nazo.
Jitahidi maana wakakusahau wewe.
Haina shida, nitazibeba.
Sawa.
Pamoja.
Na shida. Yaani bwana Simuli bwana. Eti mke wangu apati mimba. Au zagamui wewe. Ah, Simuli bwana.
Hiyo ndo salamu. Nakuuliza wewe, hiyo ndo salamu? Halafu spy umetumwa? Inaonekana wewe ndo chanzo ya matatizo ya mamangu. Naomba utoke nyumbani kwetu. Naomba utoke nyumbani kwetu. Ungesimama ungeniona.
Mwanamke mzuri lakini hana matunzo. Hebu mkubali mjomba wangu uone utamu wa ndoa. Kwanza mamako hana kizazi. Halafu na ukitaka kupajua kwetu, mjomba wangu akutake kimapenzi alafu mkatae.